Serikali ya Uholanzi kwa kushirikiana na mfuko wa kimataifa wa kusaidia watoto duniani UNICEF imekabidhi miundombinu ya maji na matundu ya vyoo vilivyojengwa katika shule 22 ndani ya mkoa wa Iringa, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za mkoa wa Iringa za kuboresha huduma za maji na usafi wa mazingira shuleni na katika jamii. Zoezi na hafla ya makabidhiano imefanyika Agosti 27, 2024 katika kata ya Nga'ng'ange iliyopo wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, ambapo naibu balozi wa Uholanzi nchini Tanzania Job Runhaar akiambatana na mwakilishi mkazi wa UNICEF nchini Tanzania wamekabidhi miundombinu hiyo kwa mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba kwa ajili ya kukata utepe, ikiwa ni ishara ya kuzindua rasmi vyoo hivyo ambavyo vipo tayari kwa matumizi.
2, 1.
Iringa hoye! Kamwene Mnogage. Ndugu katibu tawala wa mkoa, ndugu naibu balozi wa Uholanzi Tanzania, ndugu mwakilishi mkazi wa UNICEF Tanzania, ndugu katibu tawala na mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kilolo, makatibu wengine tawala ambao wako hapa kwa maana ya ofisi ya katibu tawala, mkurugenzi wa halmashauri, wakuu wa vitengo na sekretarieti ya mkoa. Kipekee naomba nitambue uwepo wa RMO wetu kwa maana ya mganga mkuu wa mkoa na timu nzima iliyoambatana naye, na afisa afya wa halmashauri, watendaji wa kata na vijiji, wafanyakazi wa shirika la UNICEF, waandishi wa habari, wanafunzi, walimu, wazazi, viongozi wa kijiji chetu hiki pamoja na kila mmoja kwa nafasi yake, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kabla sijaanza kutoa hotuba yetu, naomba niwasilishe kwenu salamu za mkuu wetu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Peter Serukamba. Tumpigie makofi mengi sana kwa umahiri wake. Leo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa alipanga kuwa pamoja na nyinyi katika kusherehekea mafanikio makubwa ya kazi nzuri ambayo tumeifanya wananchi pamoja na ushirikiano wa UNICEF na serikali ya Uholanzi. Lakini kutokana na majukumu ambayo yamekuwa makubwa kwake na yakamkuta nje ya mkoa wetu, akaona ni vyema anitume hapa nije nimwakilishe kuwasilisha salamu za serikali kwenye jambo hili kubwa na la kihistoria. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anawahakikishieni dhamira ya serikali ya kuendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha kwamba dhamira ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu inaendelea kufanikiwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewaahidi katika maeneo yote. Lakini pamoja na mambo hayo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawahakikishieni kuendelea kuhakikisha usalama wa mkoa wetu unaendelea kuwepo, usimamizi wa miradi unakuwepo, utatuzi wa kero za wananchi unafanyika, na kila hoja ya wananchi inayowasilishwa kwa wakati inatatuliwa kwa wakati. Tumpigie makofi Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa dhamira njema. Baada ya maelezo hayo ya awali, sasa naomba niendelee na hotuba ambayo amenipa nafasi ya kuisoma hapa kwa niaba yake. Awali ya yote, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo tukiwa salama na afya njema. Aidha, niwashukuru kwa kufika kwenu na niwakaribishe katika shughuli hii muhimu ya makabidhiano ya miundombinu ya maji na vyoo hapa shuleni. Nchi yetu ya Tanzania imeanza kutekeleza kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira toka mwaka 2012, lengo ikiwa ni kufanya uhamasishaji kwa jamii ziweze kujenga na kutumia vyoo bora pamoja na kuboresha usafi wa mwili hususan unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni ili kujiepusha na maradhi mbalimbali yatokanayo na uchafu. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa kampeni hii ulilenga kufikia malengo ya kimataifa ya utekelezaji wa malengo ya milenia. Awamu ya pili utekelezaji wa kampeni hii ilianza rasmi 2016, ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo akiwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, ikiwa na kauli mbiu ya usichukulie poa, nyumba ni choo. Aidha, kampeni hii inalenga kuiwezesha nchi yetu kufikia malengo endelevu ya milenia, yani Sustainable Development Goals, hususan lengo namba 6 linalosema ifikapo mwaka 2030 kila mwananchi aweze kupata huduma bora na salama za usafi wa mazingira zinazozingatia usawa wa kijinsia na wale wenye mahitaji mengine maalum. Kwa sasa tumeanza utekelezaji wa kampeni ya Mtu ni Afya yenye maeneo 9 ya utekelezaji ambao ni ujenzi Na matumizi bora ya vyoo, unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni, lishe bora, hedhi salama, usafi wa mazingira, udhibiti wa utupaji hovyo wa taka, kufanya mazoezi, maji salama ya kunywa na matumizi ya nishati safi. Na kauli mbiu ya kampeni hii ni fanya kweli usibaki nyuma, mtu ni afya. Tuipigie makofi kauli mbiu hii ambayo inagusa maisha yetu. Ndugu wananchi wenzangu, ninayo furaha kubwa sana kupata fursa ya kuwa nanyi hapa katika sherehe hii muhimu ya kukabidhi miundombinu ya maji na vyoo kwa shule 22 zilizopo katika mkoa wetu. Lengo kuu ikiwa ni kutambua jitihada zilizofanywa na viongozi, watendaji na wadau mbalimbali katika kuhakikisha jamii yetu hususan katika shule zetu wanaishi katika mazingira safi na salama kwa afya zao. Napenda kuzipongeza shule zote zilizojengewa miundombinu hiyo, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea na kuwakabidhi rasmi. Pia nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Uholanzi na UNICEF ambao wamekuwa ni wadau wakubwa katika kuunga mkono jitihada za mkoa wa Iringa za kuboresha huduma za maji na usafi wa mazingira shuleni na katika jamii. Tuwapigie makofi mengi sana serikali ya Uholanzi na UNICEF. Ndugu wananchi wenzangu, katika tukio hili la leo ambapo tunakabidhi miundombinu ya maji na vyoo katika shule 22, umeufanya mkoa wetu kuwa na shule 315 ambazo zina miundombinu ya maji na matundu ya vyoo yaliyojengwa kwa kufuata mwongozo wa kitaifa na wa afya na usafi wa mazingira kwa sawa na asilimia 54 ya shule zote za msingi 582 zilizopo. Hali hii inaonyesha mafanikio makubwa katika safari ya mkoa wetu katika kufikia lengo la maendeleo endelevu namba 6, na ninawapongeza sana viongozi, watendaji na wananchi kwa hatua hii kubwa tuliyoifikia. Jipigieni makofi mengi sana. Napenda kuwataarifu kuwa kutokana na ujenzi wa miundombinu ya maji na vyoo shuleni imesaidia halmashauri zimeweza kuvuna fedha kupitia utekelezaji wa mradi uendelevu wa huduma za usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini ambao hutoa fedha kwa utaratibu wa lipa keo. Mkoa wetu umefanikiwa kuvuna zaidi ya shilingi milioni 12,241,600 kwa kipindi cha mwaka 2023 2024. Fedha hizi zinategemewa kutumika katika afua za maji na usafi wa mazingira katika bajeti ya mwaka 2024 2025. Nazipongeza halmashauri zote za wilaya zinazotekeleza mradi huu kwa mafanikio haya makubwa, na tuwaongezee makofi kwa mafanikio haya. Ndugu wananchi wenzangu, nichukue fursa hii kuwapongeza wananchi wote wa Iringa kwa ushirikiano mkubwa walioutoa katika utekelezaji wa kampeni yetu ya kuhakikisha vijiji kufikia kiwango cha ubora wa usafi wa mazingira ambayo umeupa hadhi na heshima mkoa wetu wa Iringa. Na nitoe rai kwa wale wachache waliobaki pamoja na taasisi zake ikiwemo shule, waendelee kujenga na kuboresha vyoo vyao, waongeze jitihada ili waweze kukamilisha na kufikia vigezo vilivyoainishwa. Ndugu wananchi, pia napenda kuwakumbusha wananchi wote umuhimu wa kuendelea kuweka na kutumia ndoo chirizi kwa ajili ya unawaji mikono kwa maji tiririka na sabuni. Na hapa kidogo tumekuwa tunalegalega sana, na wasisitiza tujiimarishe. Wengi wetu tulijitahidi kuvitumia vifaa hivi kwa kunawa mikono kipindi kile tulipokuwa na changamoto ya korona, lakini unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni inatakiwa kufanyika na kuwa ni jambo endelevu katika maisha yetu. Tukifanya hivyo, tutajilinda sisi na kuwalinda wenzetu. Ndugu wananchi, niwashukuru tena wadau wa serikali ya Uholanzi na UNICEF kwa ushirikiano wenu mkubwa mnaotupa katika mkoa wetu, na si katika masuala ya usafi wa mazingira pekee, bali hata katika maeneo mengine kama elimu, ukimwi, ulinzi na usalama wa watoto, lishe na usajili wa watoto wadogo. Lakini kipekee ni washukuru waheshimiwa madiwani, uongozi wa kata na vijiji, na nimeambiwa nanyi mmekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya maji na vyoo umekamilika kwa wakati kama ilivyopangwa. Na washukuru sana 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 kwa ushirikiano mliouonyesha. Ndugu wananchi, mwisho ni waombe viongozi pamoja na wananchi wote kuitunza na kuisimamia na kusimamia vyema matumizi sahihi ya miundombinu hii iliyojengwa ili iweze kuleta tija kwa watoto wote walioko hapa. Uko msemo usemao kitunze kikutunze. Hivyo nitoe rai kwetu kuitunza miradi hii kwa bidii na juhudi kubwa ili iweze kutufaa leo na kesho. After having said so, on behalf of those who were not taking me on Kiswahili, I repeat to appreciate the good support of the Netherlands and UNICEF for all the projects that have been done in our country and especially in Iringa. And we want to put the commitment of making sure that all these facilities will be well taken off so as they can last for long and to serve for the purpose. After having said so, we thank you very much and may God bless you for being part of this event. Asanteni sana. Jamani, asanteni sana.
Kofi kwake.